Liko tumaini kwamba ukiweza kufungua mlango wako, Yesu anaweza kuingia ndani yako na kula pamoja na wewe na kuishi pamoja na wewe. Wewe ni kuisikia sauti ya Yesu na kumruhusu aingie moyoni mwako.
Neno hili ni uzima na ni uzima wa milele. Tunakula vyakula kwa ajili ya uzima wa miili yetu, lakini liko neno ambalo limehubiriwa. Neno hili ni uzima wa milele.
Tubu, tubu dhambi unayoifanya. Yeye yuko tayari kukusamehe, haijalishi dhambi zako zimekuwa nyingi kiasi gani.
Una amani, unapendwa.
Nimkaribishe mtumishi wa Mungu, yeye ambaye Mungu amemwandaa kulinena neno la uzima kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Basi alete neno la Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu Leonisia, na Mungu akupe neema na mafuta ya Roho Mtakatifu. Ongeza shangwe kwa Yesu.
Umepata kibali asubuhi hii ya leo. Wewe unayesikia sauti hii ya leo, tuko mahali hapa Bunju B kwa ajili ya kuyanena maneno ya Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Leonisia. Nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kusema na wewe habari njema za Yesu Kristo. Sijajua wakati huu mahali ulipokaa, wakati unapotuona tukisimama mbele yako na kuzinena habari za Yesu Kristo, sijui wewe unatuonaje, sijui wewe unatufikiriaje katika akili yako, sijui unawaza nini unapotuona, sijui unaona tumekosa kazi, lakini nikwambie asubuhi hii ya leo liko jambo ambalo Yesu Kristo ana makusudi na maisha ya kwako, na ndio maana ametuleta Bunju B asubuhi hii ya leo ili tuendene maneno ya Yesu Kristo, ili tuzinene habari za Yesu Kristo. Si mimi sijajua toka ulipoamka asubuhi umesikiliza kitu gani. Mimi sijajua toka ulipoamka asubuhi umesikiliza kitu gani, lakini asubuhi hii ya leo mimi nimekuja na habari njema za Yesu Kristo, zile habari zinazohusu ufalme wa Yesu Kristo. Haleluya, mtu wa mahali hapa, haleluya. Bila kupoteza wakati nitalisoma neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 19. Neno la Bwana linasema, wote niwapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye, na yeye pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wote ninaowapenda mimi ninawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Yesu anaposema ya kwamba wote anaowapenda anawakemea na kuwarudi, anamaanisha ya kwamba wewe mwanadamu unapoona unakemewa katika dhambi unayoifanya, ujue wazi Mungu anakupenda. Ukiona unafanya dhambi fulani na Yesu anakuambia kuhusu hiyo dhambi uiache, na watu wamekuwa wakija kwako na kukuambia hicho unachofanya sio kizuri, acha, ujue Mungu anakupenda. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wote ninaowapenda mimi ninawakemea na kuwarudi. Tena haiishii hapo, inaendelea kusema ya kwamba basi uwe na bidii ukatubu. Yesu anapenda wanadamu tumwabudu. Yesu anapenda wanadamu tuishi maisha ya utakatifu, na ndiyo maana anasema katika neno lake ya kwamba wote anaowapenda anawakemea. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo una bahati wewe ambaye unatenda dhambi, na hiyo dhambi unayoifanya unakutana na watu wanaokuambia mpendwa, acha hiyo dhambi, ni mbaya, itakuletea mauti. Una heri wewe unayekemewa, maana Biblia inasema ya kwamba wote Yesu anaowapenda, wote Mungu anaowapenda huwa anawakemea na kuwarudi. Lakini hajaishia kusema tu hapo, amesema uwe na bidii ukatubu. Pale unapoona unatenda dhambi, unakemewa, ujue Yesu anakupenda. Haleluya, haleluya, watu wa Bunju.
Amen. Amen.
Yesu anasema anawapenda wote wale anaowakemea. Kwa hivyo usijisikie vibaya wala usijisikie ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Ile dhambi yako unaoifanya asubuhi ya leo, Yesu anasema utubu, maana Yesu anakaribia kurudi. Anasema ya kwamba wote anaowakemea anawapenda, nawe ukatubu, kwa sababu dhambi yako unaoifanya Bwana anachukizwa nayo. Haleluya. Lakini hajaishia hapo tu, anasema ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, na mtu akiisikia sauti na kufungua mlango, nami nitaingia kwake. Mlango ambao Yesu anazungumzia hapa ni huo moyo wako. Anasema asubuhi ya leo yuko katika mlango, anapiga hodi. Wewe ukiisikia sauti ya Yesu Kristo ukaufungua mlango ambao ni moyo wako, ukamruhusu Yesu Kristo asubuhi ya leo aingie katika moyo wako, nawe utaweza kula pamoja na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Dhambi unayoifanya ni chukizo kwa Bwana, naye amesema haijalishi dhambi zako umeshazitenda ziko nyingi kiasi gani, anasema ya kwamba uwe na bidii ukatubu baada ya kujua unatenda dhambi. Na ndio maana Yesu ametuleta asubuhi hii ya leo kukwambia tubu dhambi, Yesu anarudi. Haleluya! Jamani, watu wa Bunju, tubu dhambi asubuhi ya leo, Yesu anarudi. Maana dunia ilikofikia kwa wakati huu, baba anaona ni sawa kuwazini na binti yake. Watu wanafanya ulawiti kwa watoto wadogo, watu wanaua watu ili kupata mali, watu wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mambo ya ajabu ambayo ni machukizo kwa Bwana. Wanafanya mambo ya ajabu na wala hawaoni hatia katika mioyo yao. Asubuhi ya leo Yesu anasema ya kwamba uwe na bidii ukatubu, tubu dhambi unayoifanya. Yeye yuko tayari kukusamehe. Haijalishi dhambi zako zimekuwa nyingi kiasi gani, haijalishi dhambi zako zimekuwa nyingi kiasi gani. Huyu mwanaume wa wanaume Yesu Kristo, yeye alisema alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, maana wale ambao ni wagonjwa ndio wanaohitaji tabibu. Yuko asubuhi hii ya leo ili akutibu na dhambi yako. Na muujiza mkubwa kwa mwanadamu ni kusamehewa dhambi. Muujiza mkubwa kwa mwanadamu ni kusamehewa dhambi. Kwa hiyo asubuhi ya leo yuko Yesu Kristo amekuja Bunju B kwa ajili ya kukwambia tubu dhambi, Yesu anarudi. Haleluya. Haijalishi dhambi yako unaoifanya inakuumiza kiasi gani, haijalishi dhambi unayoifanya imekuwa kubwa kiasi gani. Wako watu ambao waliua, lakini Yesu aliwasamehe, maana yeye alikuja kwa ajili ya mwanadamu, maana yeye alikuja kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo dhambi unayoifanya, haijalishi umekuwa mchafu kiasi gani, haijalishi watu wa mahali hapa wanakujua uchafu wako, lakini katika moyo wako asubuhi hii ya leo, kama ukiufungua mlango, kama ukiisikia hii sauti ya Yesu Kristo ukakubali kutubu, Yesu yuko tayari asubuhi hii ya leo kukusamehe dhambi yako na kuingia katika moyo wako na kukaa pamoja na wewe na kula pamoja na wewe. Sema haleluya! Yuko Yesu asubuhi ya leo. Mimi nimetangulia kusema, haijalishi unavyoniona unanionaje, haijalishi unavyonifikiria unanifikiriaje, haijalishi uko kwenye kazi yako unawaza nimekosa kazi. Sijakosa kazi. Yesu ana huruma na moyo wako. Yesu ana huruma na maisha yako. Yesu anakuhurumia. Imetosha ulivyoteseka, imetosha ulivyotenda dhambi, imetosha ulivyotumia damu ya ndugu zako kupata utajiri. Ni wakati wa kumrudia Bwana, maana yeye ana utajiri mwingi kwa ajili ya maisha ya kwako. Sema haleluya.
Anarudi, tubu dhambi. Mtu wa Bunju B, tubu dhambi, Yesu anarudi. Imetosha dhambi ulizozifanya, imetosha muda uliopoteza. Bado liko tumaini kwamba ukiweza kufungua mlango wako, Yesu anaweza kuingia ndani yako na kula pamoja na wewe na kuishi pamoja na wewe. Wewe ni kuisikia sauti ya Yesu na kumruhusu aingie moyoni mwako ili aweze kuondoa vyote visivyofaa, aweze kuondoa ile dhambi ambayo imekushinda kwa muda mrefu. Haleluya! Ukiwa umeisikia sauti hii na umeteseka kwa muda mrefu katika dhambi, ikiwa unaisikia sauti hii na wewe umeteseka kwa muda mrefu katika dhambi, ukiwa unanisikiliza, tamka maneno haya na Yesu Kristo ataingia katika moyo wako, na Yesu Kristo atakusamehe dhambi zako, na wewe utakuwa huru tangu sasa. Popote unapoisikia sauti hii, tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako, nami asubuhi ya leo nimekubali kufungua moyo wangu. Karibu Yesu, ufanye makao ndani yangu, unioshe kwa damu yako uovu wangu wote niliyoutenda kwa muda mrefu. Futa majina yangu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu leo ninamkataa shetani, ninakukubali Yesu. Karibu uwe nami katika maisha yangu yaliyobaki hapa duniani. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ukiwa mahali hapa ulipo, karibisha uweze kume.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Bunju. Hebu sema tena, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sema tena, hata kama upendi, sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Tunaendelea kumtangaza mwanaume wa wanaume Yesu Kristo. Haleluya. Tunaendelea kumtangaza mwanaume wa wanaume Yesu Kristo, yeye ambaye alikufa na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika kitabu cha Ufunuo, kama alivyohubiri mtumishi wa Mungu, ya kwamba anasema, tazama niko mlangoni nabisha hodi, yeye atakayefungua Yesu ataingia kwake, atafanya makao pamoja naye, atakula naye, lakini zaidi sana atampa nafasi ya kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie neno hili ni uzima na ni uzima wa milele. Tunakula vyakula kwa ajili ya uzima wa miili yetu, lakini liko neno ambalo limehubiriwa. Neno hili ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Bunju. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Basi tunaomba tuombe pamoja na nyinyi ili Yesu Kristo achilie baraka juu yenu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Libarikiwe jina lako kwa sababu ya matendo yako makuu. Neema yako iko juu ya watu wako, tunakushukuru. Endelea kuwasikizisha sauti yako, endelea kusema nao, endelea kuwafungua macho yao, endelea kuwaponya na kuwainua. Wape neema ya kukujua wewe Jehova, wape neema ya kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Katika jina la Yesu. Na mimi nazuia kila roho na kila hila na mipango ya adui ambayo inawazuia wasikuone wewe Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya watu wako wa Bunju, wanawake kwa wanaume. Endelea kuwalinda na kuwapa neema, na sisi tunawatakia baraka na amani kupitia jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mungu abariki sana kwa kusikiliza neno la Mungu, na Mungu awape neema na nguvu. Anatakia baraka njema na mafanikio mema kupitia jina la Yesu. Amen.
Kwa jina la Yesu napokea. Una amani,